Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kimeendelea na mazoezi hapa katika uwanja wa TRA Kurasini kujiandaa na mchezo wa pili utakaopigwa ugenini Ivory Coast tarehe 10 ya mwezi huu dhidi ya Guinea. Tumezungumza na kocha pamoja na mchezaji kufahamu kile ambacho kinaendelea mara baada ya mchezo wa kwanza kupata suluhu katika ardhi ya nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa. Kocha ameeleza namna alivyokiandaa kikosi kuelekea mchezo wa pili, huku akiamini ya kwamba mchezo huu wanakwenda kupata ushindi ugenini.
Wachezaji wote wa katika afya njema. That's why umeona kwenye training hapa asubuhi, sio ni jambo la furaha. Of course baada ya mechi tumemaliza, tumerecover vizuri jana, of course na leo tumefanya section yetu training. Mimi naamini tuko vizuri, tuko vizuri, tumejaribu kusawazisha kile ambacho kilionekana mechi iliyopita. Nafikiri mechi iliyopita imemaliza, hatuna haja ya kuzungumza sana, tunahitaji kufocus mechi ambayo inafuata. Najua ni mechi ngumu, unaenda kucheza wewe na Guinea, timu ambayo wamefanya vizuri hata katika AFCON iliyopita, lakini nafikiri na sisi tulifanya vizuri hivyo hivyo. Kwa hivyo mimi nafikiri tuko vizuri na inshallah heri tutaenda kupata matokeo wewe. Mimi nafikiri strategy yetu tunaenda kushambulia kwa sababu tunataka point tatu, sio? Nafikiri tutaenda kushambulia kama ambavyo inawezekana kuhakikisha tunapata matokeo, lakini nafikiri ni mimi siamini sana kwamba mpira kwa sababu unachezwa popote pale, sio? Mpira unachezwa popote. Nafikiri tu kwa jinsi tulivyocheza mechi yetu iliyopita, especially second half, tukisawazisha mambo mawili matatu ambayo tunajaribu kuyafanyia kazi, nafikiri tutarudi na positive result.
Kwanza kabisa tumejifunza kupitia mchezo uliopita kwa sababu ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu tofauti na tulivyoutegemea. Tumekuja kukutana na timu ambayo ni ngumu, lakini makosa ambayo tumeyafanya katika mchezo uliopita nafikiri tumeanza kuyafanyia kazi toka jana, na leo pia tumeweza kufanya baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa. Nafikiri kwenye mchezo wa tarehe 10 nafikiri tupo tayari kila mmoja kujituma na kuhakikisha tunapata pointi tatu katika uwanja wa ugenini. Sidhani kama kuna mchezaji mwenye pressure kwa sababu tunajua nini tunafanya, na nafikiri kwa muda mrefu tumekuwa tukipata matokeo ambayo sio mazuri katika uwanja wa nyumbani, kwa hiyo haijawahi kututoa mchezoni, ila tunaangalia ni wapi tunakosea mara nyingi na kurudi katika uwanja wa mazoezi na kufanya vizuri. Lakini kwenye swala la pressure, hatuna pressure sana kwa sababu tunajua nini tunaenda kukifanya na tunaamini tunaenda kupata matokeo mazuri kutokana na maandalizi ambayo tunayafanya. Inawezekana kwa sababu tumeshawahi kufanya mara nyingi na nafikiri wachezaji wengi ambao wamewahi kufanya hivyo wapo kwenye kikosi na walimu pia ni wale wale. Kwa hiyo kitu ambacho tunaenda kukifanya huko ni kitu ambacho tuna uhakika nacho, na tuangalie ukubwa wa timu, ila tunaangalia sisi wenyewe tunaweza tukafanya nini katika mchezo husika.
Timu ya taifa ya Tanzania inatarajia kukwea pipa leo usiku kuwafata Guinea nchini Ivory Coast, ambapo wanacheza mchezo wao wa pili kusaka hatua ya kufuzu AFCON 2025. Mchezo huo utakuwa mubashara kupitia Azam Sports 1 HD. Lipia kisimbuzi chako kwenda kushuhudia burudani hizo kabambe. Kutokea hapa Kurasini, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.